Siku za hivi karibuni tumeshuhudia msanii Harmonize akiwa bize kwelikweli na kazi. Nyuma kidogo tulimwona Harmonize akiwa bize na mahusiano. Of course kazi na mahusiano vilikuwa vinakwenda sambamba, lakini hivi kwa nini Poshyqueen hatumuoni kwenye kurasa za Harmonize, wala Harmonize hatumuoni kwenye kurasa za Poshyqueen, wala status na vitu vingine vingi? Kimsingi mashabiki wawili hawa hawajazoea hili, na hivi karibuni zikazuka pia skendo za kuwa msanii mwenzie, tunamzungumzia Kajala, anatajwa kurudiana katika mahusiano na Harmonize, lakini hakuna ukweli uliothibitishwa kwamba wawili hao wamerudiana. Haya ni maneno ya Harmonize kayaandika kupitia kwenye status ya Instagram yake, na hapa Harmonize anajibu hoja kuhusiana yeye na Poshyqueen. Harmonize ameandika, Mungu kama sio waumini sana basi tusikilize hata maneno ya wahenga, cha huyu hakiwezi kuwa cha yule kabisa. Naomba nisihusishwe kimahusiano na yeyote kwa sasa, need time to take care of me, kujifunza zaidi, nijue wapi nakosea, nini niongeze. One more week kuelekea Tanzania Music Awards. Mwaka jana tumetisha sana, tunastahili kila kombe. Hakikisha mnapiga kura Single Again. Haya ni maneno ya Harmonize, lakini yapo ambayo aliyaandika kwa lugha ya Kimombo. I see every word that is spoken about my relationship. Trust me, it's not proud on God. I can't hide what I have put in public. My silence is caused by the fear of any statement that raises different viewers. My respect to her family is great. We are not together for good. When it is gets a place where are supposed to know everything that happened has been planned by Mungu. Hivi ndivyo ambavyo Harmonize aliandika. Inavyoonekana na heshimu familia aliyokuwa naye katika mahusiano, kuna baadhi ya vitu hataki kuvizungumza kabisa msanii Harmonize. Lakini anasema kwa sasa hivi asihusishwe na mahusiano na mtu yoyote vile, lakini pia anasema yote hayo kwa kusema kwamba sasa hivi hawako vizuri. Huyo ndo Harmonize. Na hivi ndivyo ambavyo ametuacha au amewaacha mashabiki zake na kiu wa kuuliza kuhusiana na mahusiano yake. Tunayoyaona labda inaweza kawa ni plans ya kuja na comeback kubwa zaidi, kwa sababu wasanii hawaaminiki, lakini inaweza kawa kweli Harmonize yupo kwenye mahusiano na Poshyqueen. Tuachie maoni yako endapo kama ni kweli penzi la Harmonize na Poshyqueen limevunjika, una kipi cha kusema?